Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nihitimishe kwa kuwapongeza sana wananchi wa Chato na mkoa wa Geita kwa ujumla kwa kufanya kazi kwa bidii, hususani kwenye uzalishaji wa mazao ya kilimo. Kila nilipopita nimeona mashamba ya mahindi na majaruba ya mpunga. Nawahimiza ndugu zangu, muendelee na uchapakazi huu na muongeze juhudi zaidi. Kwa bahati nzuri mwaka huu tunayo mvua ya kutosha. Hivyo tutumie fursa hii kuzalisha zaidi kwa ajili ya chakula na biashara. Mvua hii inaponyesha ni neema kwa wakulima. Tunalo soko kubwa la ndani na nje ya nchi. Kwa upande wetu serikalini, tutaendelea kuhakikisha wakulima wetu wanapata bei nzuri ya mazao yao ili waweze kuboresha maisha yao. Na ndiyo maana hatupangi bei ya vyakula. Wapo watu kwa sasa hivi wanalalamika maji mengi, badala ya kushukuru hata hayo maji kwamba wangeyatumia hata kupanda mchicha. Wakati mtakapoanza kuvuna ninyi, wataanza kulalamika kwamba bei ni kubwa. Watu wa namna hiyo hawakosi duniani, wamezaliwa kwa kulalamika. Maji yakimwagika mengi ili kusudi walime, wanalalamika. Wanaolima kwa kutumia yale maji wakitajirika, wauze bei wanayotaka, wanalalamika. Ninyi limeni, muje muwatwange wakati mtakapokuwa mnavuna mazao yenu. Na ndiyo maana nasema ndugu zangu, mtaji wa maskini ni nguvu zake. Lima chochote, kama ni viazi ijinumbu, lima. Kama ni mihogo, lima. Kama ni mahindi, lima. Kama ni uwele, lima. Huu ndio wakati wa mvua Mungu ametuletea. Limeni ndugu zangu. Ninajua mvua saa nyingine zinazidisha kidogo, lakini saa nyingine tunazichokoza mvua sisi wenyewe. Mfano ni pale Sengerema, na nataka nitoe mfano mzuri tu. Pale kuna bwawa ambalo huwa linaleta maji. Wakati nafundisha Sengerema Sekondari mwaka 82, bwawa lile limekuwepo kwa miaka yote. Watu wamelivamia lile bwawa mpaka njia ya kutolea maji wakaiziba kwa kujenga maji, kwa kujenga nyumba. Maji yamekuja yametuletea madhara mpaka vifo vya watu. Hata Dar es Salaam ni hivyo hivyo. Kwenye maeneo ambayo mito inapita, mto wa Msimbazi na kadhalika, watu wamejenga nyumba mpaka mwisho kabisa wa mto. Wengine wanaziba majumba kwa maukuta makubwa. Maji hayazuiliwi. Maji huwezi ukayazuia, na hayupo mwenye uwezo wa kuzuia maji. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania, tujiepuke kujenga majengo yetu kwenye maeneo ambayo ndiyo mkondo wa maji au mito. Tutaanza kulaumu serikali, serikali, serikali ndio ilikuambia ukajenge kwenye mto. Hata hapa kuna mto. Inawezekana mmeshasahau. Kuna mto unatoka kule Itale, unapita chini kule palikuwa na uwanja. Unapita pale chini pale, unatokezea kwa Mzee Bernardo mpaka ziwani. Nasema uongo? Lakini pameshajengwa na nyumba. Ulikuwa unapita pale kwa Rauliani. Sasa jengeni, siku mkipelekwa msiseme serikali. Ndio ukweli.
Siku mkipelekwa mliojenga pale, na nasema kwa dhati, msiseme ni serikali. Mtu kabla hujajenga kwenye bonde lazima uangalie. Kule juu palikuwa na mji wa baba wa Shehe mkuu wa hapa, Mzee Isa. Hawakujenga bondeni, waliuachia. Na maji yanapokuja huwa yanakuja mengi, na pale palikuwa na bonde kubwa, walikuwa wanalima mpaka miwa. Lakini inawezekana Watanzania tumeshasahau na wala hatutaki kuuliza. Huyu kijana wa Magoma inawezekana alikuwa mdogo, lakini nafahamu anatambua pale kuna mto. Nasema uongo kijana? Unapitia hapo hapo kwa Lauriani. Lakini leo ni nyumba tupu. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania, unapotaka kwenda kujenga nyumba yako, kaulize kwanza hata historia ya miaka 10 au miaka 20 ya eneo hilo. Bila kufanya hivyo, tutakaa tunailaumu serikali kwa makosa ambayo tunayafanya sisi wenyewe. Na serikali kiukweli itanyamaza, itakuacha tu, haitajibu. Kwa sababu saa nyingine mwalimu mzuri ni yule anayekufundisha kwa vitendo. Ukiona sufuria yako inaondoka inaenda ziwani, utajifunza. Huo ndio ukweli, na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Tujihadhari na mvua hizi za masika, lakini tusijenge kwenye maeneo ambayo ni hatarishi. Na ukweli ni kwamba tunahitaji mvua, kama alivyoomba hapa kwamba mvua itakayotuwezesha kupata vyakula vya kutosha. Tanzania tuna soko kubwa ndani ya SADC countries. Tuna soko kubwa ndani ya East Africa Community. Tuitumie hizi mvua kwa kulima na kufanya kazi kwa bidii zaidi. Ndugu zangu wananchi wa Chato na ndugu zangu wa Tanzania kwa ujumla, namalizia kwa kuwashukuru tena Wizara ya Maji, kumshukuru Balozi, kuwashukuru Islamic Foundation, lakini pia kuwashukuru Al Hekima kwa ujenzi wa msikiti pale, lakini niwashukuru Wizara ya Sheria na Katiba chini ya uongozi wa Mheshimiwa Waziri Dr. Mahiga pamoja na Jaji Mkuu ambao wako hapa na makatibu wakuu na watendaji wa mahakama. Lakini nishukuru pia Wizara ya Mambo ya Ndani chini ya uongozi wa Mheshimiwa Kangi Lugola Waziri na Kamishna Jenerali, na niwashukuru viongozi wote na wananchi wote wa Chato kwa heshima hii kubwa mlionipa. Kwangu mimi bado ni yule yule Magufuli. Kwangu mimi ni yule yule niliyekuwa napita hapa na kwenda kuuza maziwa mpaka Jineri. Mimi ni yule yule nilikuwa naondoka na baskeli kutoka ziwani kwenda mpaka Ilemela kuuza afuru. Mimi ni yule yule niliyekuwa nachunga ng'ombe na kuzipeleka mlimani na kuzipeleka mpaka ziwani kule. Mimi ni yule yule kama Magufuli. Ninaomba mtambue kwamba sijabadilika, na ninamuomba sana Mwenyezi Mungu asinibadilishe. Niendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ninawashukuru sana pia kwa kuendelea kuniombea na kuliombea hili taifa. Kazi hizi ni za kupita, maisha yetu ni ya kupita. Lakini sisi viongozi pamoja na wale wote ninaowaongoza tuna wajibu wa kuwatumikia Watanzania, hasa Watanzania maskini.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.